Karibu ndani ya channel ya DTV Zone, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kupata taarifa nyingine za kimichezo. Asante na karibu. Mabosi wa klabu ya Young Africans inadaiwa wameanza hesabu mapema za kumtafuta mrithi wa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki anayetajwa huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu, msimu 2024-25, baada ya kuitumikia timu hiyo ya wananchi kwa msimu mitatu yenye mafanikio. Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hivi karibuni, inaweza kuwa mwanzoni mwa msimu huu, licha ya Stephane Aziz Ki kukubali kusaini ndani ya klabu ya Young Africans, zipo ofa nyingi ambazo zilikuja kwake, lakini akasaini mkataba wa kuendelea kusalia Jangwani ukiwa na sharti ya kuondoka muda wowote endapo itakuja ofa kubwa na nono zaidi ya hiyo ya Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kuwa vigogo wa soka la Afrika wamerudi tena kwa kasi kubwa na ya hali ya juu wakihitaji kumng'oa Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Young Africans, vigogo hao wa soka wakiongozwa na Wydad Casablanca ambao tayari wameweka kiasi cha shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo. Moja kati ya chanzo kutoka ndani ya klabu ya Young Africans, tayari mchakato wa kumtafuta mrithi wa Stephane Aziz Ki umeanza, kwani ofa nyingi kubwa na ni ngumu sana kuendelea kumng'ang'ania ama kukomaa na mchezaji. Naweza kuhakikishia kuwa Aziz ana asilimia kubwa sana ya kuondoka mwishoni mwa msimu huu, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pia chanzo hicho kiliongeza kwa kusema haitakuwa kinyonge, kwani ni biashara yenye faida kubwa kwa upande wa Yanga. Kumekuwa na vikao vya mara kwa mara na mchezaji anahitaji kuondoka kwa heshima, na ndio maana alikubali kuongeza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Azizi amefurahia wakati wake akiwa hapa na anajisikia kama ni nyumbani. Hivyo basi umefika wakati wa yeye kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hatuna budi kumbariki na kumwachia ili aende akapate changamoto sehemu nyingine, kwani amefanyia klabu yetu makubwa na sisi hatuna cha kumdai. Wakala wa mchezaji Stephane Aziz Ki amefanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari kutokea kule Afrika ya Kusini siku chache zilizopita, akisema kuwa mchezaji huyo Wydad Athletic Club wanamhitaji kwa udi na uvumba ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuwasaidia kufikia ndoto ambazo wamejiwekea katika ligi ya Morocco. Wakala huyo ameongeza kwa kusema kuwa mchezaji huyo hana shida yoyote ya kwenda kucheza ligi nchini Morocco, kwani amekuwa akifuatilia ligi ya Morocco kwa siku za hivi karibuni, na hapo awali wakala huyo alipokea ofa kutoka katika klabu ya Al Masry, lakini Young Africans walikataa dau hilo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia DTV Zone. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.